Endeleaje?
EP inaenda poa sana, namshukuru Mungu kiukweli.
Bado wana support ama bado iko vile vile?
Mimi bana hata wasisapoti, wasapoti vyovyote vile ni sawa tu. Mimi nafanya mziki wangu bila stress, bila nini. Kwa hiyo mimi unyama unyama tu yani kwangu mimi. Siko mbele kimapenzi, lakini kuna vitu vinajitokeza tu. Mimi sijawahi kuwa mbele kwenye mapenzi na wala siyaweki mbele. Yeah.
Au wakati una introduce baby mama ilionekana kama unasafiri hivi. Alafu baadaye mara ghafla tunakuona hapa. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni safari ya wiki tu. Yeah, safari ya wiki mbili niseme. Nilikuwa namsindikiza na baadaye nikarudi. Ilikuwa hivyo tu.
Na baadaye amerudi.
Yeah.
Amekuja mazima au vipi?
Sijui, tuendelee kuangalia kama itakuwa mazima au vipi.
Hebu niambie mahusiano yako ya wasichana wa kibongo na mahusiano ya wasichana kama hawa ambao wanatoka nje ya nchi unayaonaje?
Mahusiano ya watu wa nje yako serious sana. Hawataki mchezo. Yaani ukiwaambia unawapenda au nini, hawataki mchezo. Wanaenda na muda, wanajali sana. Ni watu tofauti na sisi huku kiukweli. Yeah, na sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume iko hivyo. Yeah.
Wewe mahusiano haya yalianzaje? Unakumbuka?
Kwanza jua kuwa mimi sio mpenzi wangu, ni mwanangu. Japokuwa tunalala pamoja kitandani, tunapika pamoja, mpaka tunafuliana nguo. Naweza nikasahau taulo akaniletea, lakini hatufanyi mahusiano, yani hatupo kwenye mahusiano.
Mbona unachanganya watu? Watu wote wanajua yule ni mpenzi wako.
Wajue hivyo, yani ni mwanangu na share naye kila kitu, lakini hatuna mahusiano.
Nyie mlikutanaje?
Tulikutana tu kwenye mitandao hivi kawaida. Tulikutana kwenye mitandao, baadaye tukaonana, tukakutana beach, tukapiga story, ikawa hivyo yani.
Ikawa hivi ilivyotokea mkawa na uhusiano.
Tukawa na uhusiano wa kirafiki.
Sasa mbona umesema mahusiano haya ya watu wa nje yako serious sana kuliko wabongo, alafu mshikaji wako
Unajua huyu ni manzi kama rafiki yangu kama watatu hivi kwa wazungu. Japokuwa wale wengine walikuwa hawapendi outing, na nyinyi wenyewe mta experience, mimi sio mtu ambaye napenda outing, lakini yeye anapenda sana outing, na ndio maana unakuta sasa hivi kama natoka naye kwenda naye sehemu, na nyinyi ndio mnagundua, lakini ni rafiki yangu muda mrefu. Hata wale wazungu wawili waliopita sikuwahi kutoka nao sehemu yoyote, ni kwa sababu hawapendi hayo mambo ya kutoka nje, lakini huyu anapenda, ndio maana nakuja naye
una upepo sana na watu hawa.
sana.
Kwa nini?
Sijajua, inawezekana mimi Mnyamwezi sana, wewe unaniona. Kiingereza pia
Kinachangia eh?
kinachangia.
Ah, kumbe wewe senti senti zile. Senti nini nini zile sio kayumba.
Alafu mimi sio senti. Lakini ukoo wetu sisi ni wale watu ambao magenius.
Hebu piga yai kidogo hapa.
Siwezi kupiga yai na mtu ndapiga naye nani yai?
Si huko na mimi hapa.
Pigaga na yeye yani.
Sasa mimi niko hapa. How the things are.
Good money. Yeah.
Can you talk a little bit about your music?
Yes, I can talk. You can ask me anything and
Tell us your progress about the EP.
the EP is going good. I thank God for everything. A lot of people supported that, and as you can see, it's still going on. And I released the Muda video, and it's doing good. It's doing well everywhere, and I thank God for that. Not only in Tanzania, even out of Tanzania, it's doing good. So I thank God for that.
Ah, mwanangu, nimeishiwa maswali.
Sawa.
Sasa hebu turudi, wewe ni mtu wa soka sana. Na wewe unapenda chama gani?
Chama cha soka Yanga always.
Unapenda timu gani?
Wewe uone hata nimepiga mdude wa Yanga.
Vipi? Ubingwa upo au ujio wa Chama unawatisha?
Wewe chama hawezi kututisha sisi. Kuna akina Aucho pale wapo.
Unamuonaje kile Chama? Chama unamuonaje?
Chama ni mchezaji mzuri. Ukiwa kama mwanasoka huwezi kumkataa mchezaji mwenzio. Chama ni mchezaji mkali sana. Mkali, lakini mwaka huu wameula. Yaani hawawezi kuchukua kombe, hawawezi nini. Kombe ni la Yanga yani.
Watu wanasema kuna mazingira mnatengeneza ili mshinde.
Hapana, nyewe kwani mpira watu hawaoni unavyopigwa? Mpira watu wanauona unavyopigwa.
Sasa sisi tunatengeneza nini? Hatutengenezi kitu, ni mpira tu unapigwa basi.
Mzee wa Mikito Nunu.